Robertinho Robert Oliveira Goncalves.
Lakini ikiwa ni dabi yake ya pili baada ya kupoteza taji la ngao ya jamii pale Tanga, Miguel Gamondi.
Mambo yote yako vizuri. Arajiga ameanzisha kipyenga kile kwa maana ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Simba dhidi ya Young Africans. Leo hii itafahamika nini kinatokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Manula Aishi akiwa ndo amerejea tayari. Stefan Aziz Ki kapeleka mpira kwa kisigino, takupita tena lakini anakataliwa, wakiambiwa tayari wameshaotea. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale. Attohoula Yao kwanza na mimina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans. Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayub
Yao Kouassi Attohoula anaenda kukoa cross ile jeshi. Oh. Kennedy Musonda anaijibu kwa kuipokea fresh sana, free header.
kabadilisha tena kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis yuko na mpira ule, ameweka mpira mrefu mbele, lakini haya ameshapokwa mpira ule katika eneo la hatari, lakini anakwenda kucheza tena na mwamuzi ampuliza kipyenga, ni free kick. Amefanya foul na kadi ya njano moja kwa moja anaoneshwa, ikiwa ni dabi yake ya 11 hii na ana bao moja tu mpaka sasa. Chama Clatous anakataa Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona. Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule, Kibu Dennis pale pale penye mshono. Kibu Dennis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans. Derby Day, mechi ni ngumu hii. Free header, Kibu Dennis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Dennis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika header.
Yuko na boli bado, anaangalia wapi apitishe mpira. Kibu Dennis kapitisha kwa Shomari Kapombe. Kapombe Shomari adhibiti tena boli ile, kikutana na upinzani wa hali ya juu kutoka kwa Ibrahim Abdullah Ibra Bacca na Joyce Lomalisa amekwenda kusaidia. Kibu Dennis Prosper kama mgeni rasmi kenda pale naye kusaidia. Pacome endelea kusogea tena na mpira, Zouzoua Pacome amekatisha katikati yao. Pacome Zouzoua ameutenga pembeni kule, yao na ndani huku mpira unapita ule katika eneo la hatari. Ametambaliza mpira ule bado kwenye umiliki wa Simba. Kibu Dennis Prosper jaribio lake linakwenda nje. Hey, imemnogea Kibu Dennis. Apelekwa mpira lakini anakataliwa na Stefan Aziz Ki akitaka kupita lakini amekataliwa katika njia na Fabrice Ngoma Luamba, na mwamuzi anajisachi kadi njano.
Kwanza lilikuwa kosa la Tanzania One Aishi Manula, ule mpira usingepita kwa Ngoma kama angekuwa na neti katikati ya miguu yake.
Azunguka wote wawili hao nyota wa zamani wa Azam. Pacome Zouzoua akabilisha mpira katika nafasi. Mudathir takwenda mbele zaidi lakini imeshindikana na mwamuzi anasema kabumbu iendelee.
Shomari ambaye alilala kwenda kucheza huo mpira alifanikiwa, lakini goti la Mudathir kaenda kumgonga wakati anaruka.
Simba Mohamed Hussein apitisha pasi pembeni kule kwa Kibu Dennis. Kibu endelea kusogea tena Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis mpira wake unakwenda nje.
Yao Kouassi Attohoula akamwachia space, akapita katikati ya wachezaji wawili wa Yanga, lakini target haikuwa on, ilikuwa ni off.
Yao anapitisha mali ile Kenneth Musonda. Musonda Kenneth, jaribio lake linakwenda nje.
Mara pia akaamua tokee nje ya box, pasi nzuri ambayo ilisetiwa na Stefane, alikuwa anaiomba akaamua kupiga mwenyewe. Unaona ni eneo ambalo viungo wa Simba Yao Kouassi amekuwa bora sana,
Haya, Lomalisa Mutambala anajaza ndani katika nafasi, mpira unapita ule. Umepita, ilikuwa nafasi nzuri sana hii kwa wananchi kufanya jambo.
ambayo ilitengenezwa na Joyce Lomalisa, mpira ambao ulihamishwa kutoka mashariki mwa uwanja mpaka magharibi ukafika upinde wa mvua umezungushwa, lakini Kennedy Musonda alipishana na mpira.
Stefan Aziz Ki anajaza ndani kwa nakataa. Aishi Salum Manula anyosha mpira mwingine katika nafasi unakataliwa. Fabrice Ngoma Luamba amecheza wa kwanza yeye. Stefan Ki Aziz anakataliwa tena na Sadio Kanute. Unaondoshwa mbali juu zaidi Chama Clatous. Henock Inonga Baka Weka mpira ule katika nafasi, Shomari Kapombe katika line. Kapombe Shomari anaweka vipass ndani na kataliwa, anaondoshwa mpira katika eneo la hatari. Amefanyiwa madhambi na Mudathir.
Ambao Joyce Lomalisa aliruhusu Shomari Kapombe kuingia kwenye 18, lakini pasi ile ilidhibitiwa, wananchi wakaondoa.
Nafasi nzuri ambayo aliitengeneza Simba hapa. Maxi na Henok Inonga amekataliwa. Henok Inonga, Baka, Varane mpaka kwenye dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Aishi Salum Manula tayari ameshaokota kunyavu. Kipo ndani yake katika hili kalai. Wengine wanalita Lupaso. Kipindi cha pili tayari kimeshaanza. Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga 1-1 mpaka sasa katika ubao wa matokeo. Mimi ni Gharib Mzinga, mwenzangu ni Ayub Hijo, cha timu bora ya mwaka 2023 kupitia shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Mpira mrefu katika nafasi, Kibu Denis Prosper. Djigui Diarra ametokea mbele kwenda kupunguza hatari na Kibu Denis Prosper yuko chini akiwa anaugulia maumivu. Ameweka ile sura ya kikatili.
Golikipa sweeper baada ya mpira kudunda kwa mara ya kwanza, alikuwa wa kwanza kwenda kucheza, aliweka mguu akutoa mpira, lakini ule mkasi ambao aliupiga ulienda kumkusanya pia Kibu Dennis ambaye alikuwa yupo kwenye kasi akiwania ule mpira. Aliweka mguu katika eneo ambalo kichwa cha Dickson Job kilikuwa hapo. Anaonyeshwa kadi ya njano Chama Clatous. Hii ni dabi yake ya 11. Cross nzuri sana ya Mohamed Hussein, lakini yeye alitanguliza mguu katika eneo la kichwa cha Dickson Job,
Enda na njia tofauti, anaondoka sasa Saido Ntibazonkiza. Na kwenda mbele zaidi Saido. Yuko na mpira na wacha mpira mmoja Chama Clatous kaweka mali katika nafasi. Baleke inakula chuma. Inarejea tena ndani eneo la kuchezwa hapa kwa Mzuzwa.
na aliingia ni Luis Jose Miquissone. Michezo miwili ya mwisho,
Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga. Stefan Aziz Ki. Aziz Ki Stefan na mpira ule. Kabilisha mali katika nafasi Maxi Mpia Nzengeli. Tabu ipo pale pale. Ni wananchi Yanga, Maxi Mpia Nzengeli. Bonge moja la mchezaji.
Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha na mbuli ya tope.
Naendelea kusogea tena na mpira ule Zouzoua. Zouzoua Pacome, no look pass katika nafasi nzuri. Maxi anakataliwa. Unaondoshwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Aendelea kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua. Ameweka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stefan Aziz Ki Mtumbadi anawaambia sisi sio milima. Tumekutana tena hapa. Tumekutana tena hapa katika orodha ya upachikaji mabao. Alikimbia Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi. Mtumbadi Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, akaandika msumali wa tatu kwa Young Africans. Mambo mazuri kwa Yanga.
Utasifu ambacho kakifanya Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatekwa kwa Clement Mzize,
Toka Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki. Amewekewa mali katika njia Clement Mzize. Mzize Clement naingia ndani katika nafasi Maxi! Acha hiyo. Acha hiyo. Usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto. Huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stefan Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, anatapini mpira. Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu,
Clement Mzize katika moja na mbili anacheza na Stefan Aziz Ki, mali katika nafasi Pacome. Pacome Zouzoua na upaisha juu. Ali Salim akiwa yuko nje. Yeye ndo alikuwa kidaka mechi za hivi karibuni, kipindi ambacho Aishi Salum Manula alikuwa anakosekana.
na Putin Sadio Kanute wote wakiwa wako bench. Mudathir Yahya
Weka mpira mrefu mbele, unajibiwa kwa kichwa.
Stephane Aziz Ki mali katika nafasi ile, Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty. Ni madhambi yamefanyika ndani ya box ya Fanalek.
Anaendelea kusisitiza kwamba huo ni mkojo wa penalty, ama ile tako kushindwa kufanikiwa inampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli.
Katika nafasi Pacome, alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili. Ayub
Amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Kwa sasa mzee wa Sarut, shabiki wa Simba.
Ya Hispania, Stefan, jaribio lake limekwenda nje ya target. Paliposalia hapa, ikiwa dakika zimezidi kukimbia. Wakati huo Ibrahim Abdullah Iburabaka akiwa anachinja kwa nje. Cheza tena nyuma katika safu ya ulinzi. Muda wote Ahmed Arajiga atazimaliza dakika 90 za mchezo huu, na kabla ya kumaliza maneno yangu tayari dakika 90 za mchezo zimemalizika. Mchezo ulikuwa na ushindani kutoka pande zote na tumepata ladha ya ligi kuu ya NBC. Clash of Heavyweights is over. Full time, Simba 1.